Akizungumza eneo la Kama, msaidizi mkuu wa Kamandi Kaskazini Idrisa Hamdan na mkuu wa Operation Kamandi ya Kaskazini Rashid Masemo wamesema katika doria ya kawaida wamekuta marobota manne ya simu wakiwa katika harakati za kusafirisha mzigo huo, ambapo wahusika wamekimbia na kuuacha.
Wafanyabiashara hao wanaofanya biashara zao kwa njia za magendo waache mara moja biashara hii.
Wito wangu kwa wafanyabiashara wasijaribu kukwepa sheria. Kwa hiyo inatakiwa mzigo wakichukua chochote wapite katika sehemu husika za kuchukua mizigo.
Wakati huo huo, katika eneo la Chumbe Mnarani, kikosi hicho kimekamata mashua yenye bidhaa mbalimbali ikiwemo mafuta ya kupikia zaidi ya dumu 300, sabuni, polo tatu, mifuko na robota moja la nyavu za kuvulia bila kibali chochote zikielekea Dar es Salaam. Msaidizi mkuu wa Kamandi ya Kusini Kamanda Bakari Salum Osman na mkuu wa Operation Kamandi ya Kusini Ali Omar Ali ameziomba taasisi husika kuongeza ushirikiano ili kupambana na vitendo vya usafirishaji wa mali za magendo.
Niwaombe manahodha wa mashua na majahazi na vyombo vidogo vidogo ambao wanasafirisha vitu au bidhaa kwa njia ya bahari kuhakikisha kwamba wanafuata taratibu za usafirishaji kwa njia ya bahari.
Kusikitisha, chombo hichi kimeondokea bandarini, bandari ya Malindi. Sasa kwa maana hiyo, ningetoa wito tu kwa taasisi husika kwamba watambue kwamba hili jukumu la magendo sio kwa KM peke yake.
Nahodha wa mashua hiyo Shaibu Khamis Faki amekiri kukutwa na mali ya magendo bila vitambulisho vyovyote vya uthibitisho wa bidhaa alizozibeba. Ni Faida Kirumbi wa ZBC.